Kazi ipo, tutafika. Tuzo zetu lazima zifanyike kama ambavyo mmeona na mmetambulishwa tangia mwanzo. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumalizia tu, mengi yameshasemwa na wasemaji waliopita. Sana sana katika kumalizia, eneo ambalo halijaguswa kidogo na linaweza likazua mjadala ama maswali ni tunawezaje kuhakikisha uhalali wa hii process yote tunaoizungumzia. Msemaji aliyepita alizungumza kwamba kamati hii ilijaribu na inajaribu kujikita kuhakikisha kwamba process nzima inafanyika digitally, kwa sababu ni ngumu sana process nzima ikiwa inafanyika kwa kutumia mifumo pakatokea human interaction, lakini vile vile ni rahisi kuweza kumonitor kama ikitokea kuna shida yoyote. Na cha kuongezea tu hapo ni kwamba tunategemea kuwa na auditing firm moja kubwa sana duniani ambayo itashirikiana na kamati kuaudit process zote ambazo zimeainishwa hapa mbele yenu, ikiwemo kuanzia watu wanapoweka muziki wasanii wetu, zile process za upembuzi yakinifu wa awali, upembuzi yakinifu wa akademia, upigaji kura wa umma katika njia zote mbili, mojawapo ikiwa kwa kutumia mfumo wetu mtandao, lakini vile vile kwa kutumia messages, hizi messages za kawaida kabisa. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kila mtu anapata nafasi ya kuweza kushiriki na kutoa maoni yake kwamba ni msanii gani ambaye anastahili kuheshimishwa kwa mwaka huu 2024. Ukiacha hilo, nahisi tunaweza tukafungua uwanja wa maswali kama yapo na majibu, na atakayetuongozea hii session ni kakaangu boss mzee wa kuyatimba. Mmecheka wenyewe mshamjua, mzee wa kuyatimba Dr. Mapana. Karibu sana boss.
Asante sana. Tuwashukuru sana mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati, waandishi wa habari. Nadhani mmesikiliza mchakato mzima kuanzia malengo hasa ya tuzo za mwaka huu, ambayo malengo hayo yameambatana na maboresho makubwa kama ambavyo makamu mwenyekiti alivyoyaelezea. Makamu mwenyekiti anaitwa Seven. Lakini pia mjumbe mwingine Natasha naye alizungumza kwa kirefu vizuri kabisa mchakato mzima utakavyokwenda. Hayo huyo ni roadmap. Lakini Mrisho naye amezungumza kuhusu categories, vipengele vya mwaka huu, na wenyewe mmeona. Na jambo kubwa kwamba wale wanaofahamu mwaka jana tukio lilienda TMA mpaka saa karibu saa 10 alfajiri au saa 9. Sasa mmeona kwamba mwaka huu kumekuja na mgawanyo kwamba yanafanyika matukio mawili. Kwa hiyo ni jambo jingine. Lakini pia mmemsikia mjumbe wa mwisho Kevin naye akizungumza namna gani wamejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakaguzi waliobobea wa kimataifa kuhakikisha kwamba mchakato huu hauingiliwi na mtu yeyote. Serikali haingii, wajumbe hawaingii, lakini ukaguzi kwa kampuni iliyobobea kabisa kimataifa nao unafanyika. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo mna maswali kidogo, waandishi wa habari, ni wakati wenu sasa wa kuuliza. Mengine naweza nikayajibu, lakini pia kamati ipo, yanaweza pia unasema bwana moja kwa moja kwa BASATA, moja kwa moja kwa mjumbe wa kamati, lakini yote hayo mnakaribishwa. Kwa hiyo karibuni, Naomba mic moja hapo, Natasha mpatie. Ehe. Haya. Yaani anakuja kivingine. Kwa hiyo na umeona kwamba hata sponsors wengine bado hawajawekwa, kwa sababu unaweza kategemea sponsor mwingine anapenda kipengele fulani. Basi tunaomba bwana, wewe kama unapenda kipengele fulani, kuna 1 2 3, anasema mimi nachukua hii. Umeona hiyo mama? Lakini tunatoa ramani kwa Watanzania, kwa wasanii wetu nchini Tanzania kwamba mwaka huu kuna hiyo kitu. Si tulisema tunake mataifa, tulisema tuzo zetu tunataka ziwe credible, zinaaminika. Sasa hili moja wapo, na ndio maana vyombo vya kimataifa nao wamekuja kuungana na sisi kuhakikisha kwamba wanazinyanyua hizo tuzo. Kwa hiyo wasanii wakae mkao wa kula, mambo mazuri tunaendelea kwenda nayo taratibu. Kwa hiyo huko tutafika. Haya, twende kwenye kwa nini event mbili? Ili nilijaribu kulizungumza pia. Nikasema mwaka jana, kumbuka vipengele vyote vile, yani watu wanakosa hata nafasi ya kwenda kucelebrate kwa sababu inakuwa ni muda mrefu. Unaanza saa 3 au saa 2 mnakwenda mpaka saa 9, saa 10. Sasa hiyo after party watu wataenda kucelebrate wapi? Kwa hiyo tukaona tuwe angalau tuzoe, lakini pia inaonyesha namna gani sasa, sio swala la kwanza tu, kama umeshiriki kwenye tuzo za kimataifa zilizo nyingi, zinafanyika event mbili. Event ya kwanza inafanyika wachache na nyingine inafanyika ambayo ndio main event. Na ndio maana utakuta kama ulikuwa unafuatia zile categories, zile za ujumla jumla, zile kubwa kubwa, zote zimekwenda kwenye siku ya pili. Lakini lengo letu kwamba kutoa nafasi wasanii wetu waweze kucelebrate baada ya kupata tuzo zao badala ya kwenda mpaka hapo. Kwa sababu after party mwaka jana hawajaenjoy na mwaka huu after party ipo kama kawaida. Lakini tutoe nafasi sasa by saa 5, 5:30 event imeisha, watu wanakwenda kusherehekea ushindi. Haya. Kuna jingine? Tuko sawa? Yeah. Kwa hiyo nakumbusha kwamba jamani, kama haukuchukua vizuri na una swali ili uweze kuandika vizuri habari hii yote iliyokuwa inakuwa presented hapa mtapewa. Kama unayo bwana David yuko pale, pewa ili uweze kutoa taarifa vizuri. Lakini baada ya hayo, mwenyekiti, kuna lolote? Haya, ngoja mwenyekiti. Ehe, lakini pia tuna press release ziko hapa, kuna ya Kiswahili, ya Kiingereza, muhakikishe kwamba hivyo. Sasa mimi nisifunge ila nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kutoa shukrani na logistics zingine ziko hapo, kuna chai kidogo na nini atasema. Mwenyekiti tafadhali. Jamani, asanteni sana waandishi wa habari.
Asante sana Katibu Dr.